Ndo mandhari ya kijiji cha Rinyabando, kijiji ambacho kwa umbali kinaonekana kuwa na utulivu, lakini mambo sivyo ndivyo. Hapa kuna visanga ambavyo vimekaa vikishuhudiwa hususan kuhusiana na moto unaotokana kutokana na ushirikina. Kijana huyu kwa jina la Ondieki ndiye chanzo wa moto huu. Babu yake kwa jina la Mosota akizungumza na kituo kimoja hapa nchini anaeleza chanzo wa moto huu kijana huyu alipopewa chedi ambayo ilikuwa ya kishetani. Pili, alishuhudia nguo zake zikichomeka na kupata vifunguo visivyo vya kawaida. Aidha, pesa zake zikipotea kutoka kwa kibeti chake kimiujiza. Si nguo, vioo na hata godoro mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiunga.
Swala la ushirikina limekuwa likigonga vichwa vya habari kila kujao, haswa kwenye kijiji hiki cha Rinyabando ambapo tumekuwa tukishuhudia moto kila kujao. Sasa kitendawili kilichobaki ni kuona ni vipi ambavyo waumini wa Kristo na hata Waadventista watakabiliana na swala hili la ushirikina ambalo limekuwa kero. Mtoto huyu amekuwa akisumbuliwa na ushirikina kila kujao. Sasa macho yetu yakiangazia kwenye wafadhili kuona ni vipi ambavyo watainusuru familia ya Mosota ambao vitu vimekuwa vikiungua kila kujao. Onditi Nelson, runinga ya NTM.
Tazama video hii ya kisha baadaye you like, you share, then you comment katika runinga yetu ya NTM.